Naam, karibu tena. Ni siku nyingine tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakupatia taarifa za uhakika, habari za michezo, burudani na pamoja za siasa na zote ambazo zinatokea tu mara tu tunapokuwa tumezipata moja kwa moja tunakuletea hapa Rick Media. Sasa tuko hapa kuzungumzia klabu ya Simba ambao unaweza kusita wekundu wa Msimbazi, ambao Simba mpaka sasa ana pointi 25 huku akiwa amecheza michezo 13. Simba huyo katika ligi yeye Simba amepoteza mchezo dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia alipoteza mchezo dhidi ya Mbeya City pale jijini Mbeya ambapo aliweza kufungwa hapo jijini Mbeya, aliweza kupoteza mchezo huo, lakini mpaka sasa Simba ameweza kutoa draw, ametoa draw na Yanga, pia Simba ameweza kutoa draw na Mtibwa Sugar na akipoteza michezo hiyo, lakini pia kuna draw nyingine hapa alitoa draw na Coastal Union. Kwa hivyo Simba ametoa draw tatu huku akifungwa michezo miwili na sasa yeye ana pointi 25 huku akiwa nyuma kwa pointi 10 kwa vinara ligi kuu Tanzania bara. Kwa hivyo mpaka sasa Simba amecheza michezo 13 na Yanga amecheza michezo 13. Kwa hivyo hakuna kiporo mpaka sasa ligi kuu, mechi timu zote 16 zimecheza michezo 13. Simba anacheza tena ambapo atacheza tena kesho tarehe 3 mwezi wa pili akicheza na Tanzania Prisons katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 usiku. Baada ya hapo atacheza mchezo mwingine tarehe 6 mwezi wa pili na Mbeya Kwanza katika dimba hilo hilo la Benjamin Mkapa. Hilo hilo la Benjamin Mkapa. Sasa tutizame mechi tano za Simba zilizopita, lakini pia tutatizama mechi tano za Simba ambazo zijazo. Mechi tano za Simba zilizopita ni kama ifuatavyo. Alicheza na KMC alishinda bao 4-1, akacheza na Azam alishinda 2-1. Mechi ya KMC ilikuwa 2021, mechi ya Azam ilikuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu, lakini akacheza na Mbeya City pale jijini Mbeya alifungwa bao 1-0, akacheza na Mtibwa Sugar akatoka draw ya kutokufungana, na Kagera Sugar aliweza kufungwa bao 1-0. Hizo ndio mechi tano zilizopita. Mechi tano zijazo ni kwamba atacheza na Tanzania Prisons ambayo itakuwa kesho tarehe 3 mwezi wa pili. Akitoka hapo atacheza tarehe 6 mwezi wa pili na Mbeya Kwanza ambapo atakuwa mwenyeji katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini pia atacheza na Biashara United akiwa uwanja wa Mkapa, atakuwa tarehe 3 mwezi wa tatu. Pia tarehe 7 atacheza mwezi wa tatu na Dodoma Jiji, na pia atacheza mchezo dhidi ya Polisi Tanzania tarehe 27 mwezi wa tatu. Hizo ndio mechi tano za Simba zijazo. Lakini sasa unaweza kujiuliza kwamba mechi tano hapa tumechukua mechi tano za Simba zijazo za ligi kuu, lakini Simba ana mechi nyingi tu tofauti na hizo. Hizo mechi zingine ni kombe la Confederation Cup ya Afrika ambapo tarehe 11 atacheza mchezo na ASEC Mimosas ya Ivory Coast akiwa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia tarehe 18 mwezi wa pili atacheza na US Gendarmerie ambayo hiyo timu atacheza nayo Simba, atasafiri, atakuwa ugenini. Lakini tarehe 25 mwezi wa pili atacheza na Berkane ya nchini Morocco, hapo atacheza na Simba na ambapo Simba atakuwa ugenini pia nchini Morocco, hiyo tarehe 25 mwezi wa pili. Lakini pia tarehe 11 mwezi wa tatu atacheza na Berkane akiwa nyumbani. Pia atacheza na ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast akiwa ugenini. Pia atacheza tarehe 1 mwezi wa 4 atacheza na US Gendarmerie ambapo itakuwa tarehe 1 mwezi wa 4 ili kombe la CAF Confederation Cup. Kwa hivyo hizo ndo mechi za Simba zote ambazo nimekutajia, lakini bado mbele kwenye ligi kuu kuna mechi zingine tu zimebakia, mechi kadhaa. Kwa hivyo bado, lakini nimekutajia mechi za kombe la CAF Confederation Cup, lakini na mechi tano zijazo za ligi kuu za Simba. Mpaka sasa kama nilivyokuambia, Simba yeye ana point 25 na amecheza michezo 13, huku akiwa na pointi hizo 25, akifunga magoli 6, yeye akifunga magoli 14, tofauti na Yanga wao wakifunga magoli 23, lakini wakifungwa magoli 4 pekee. Ukiangalia usajili wa Simba kuna Chama pia ametoka Berkane amekuja Simba. Kuna Kibu Dennis kutoka Mbeya City, lakini pia kuna Kanuti Sadio Kanuti kutoka Al Hilal Benghazi. Pia kuna Beka Henoka Inonga Ametoka Motema Pembe amekuja hapo. Pia kuna Sako Pape Osmani amekutoka Tuning Net amekuja kujiunga hapo, lakini pia kuna Banda Peter ametoka Big Bullet amekuja kujiunga na Simba. Kuna mchezaji pia anaitwa Mtabigwa Rashidi, alienda kwa mkopo huyu katika timu ya Polisi Tanzania, lakini alirudi tena Simba hapo. Kuna Lucas Junior amekuja free agent huyu kutoka pale nchini Nigeria, lakini alitoka timu ya Esperance de Tunis amekuja Simba. Kuna mchezaji pia Perfect Chikwende alitoka hapo Platinum kutoka pale Zimbabwe, lakini sasa hivi mchezaji huyu hayupo tena. Sasa hao ni usajili wa klabu ya Simba msimu uliopita, lakini tunaona sasa tunaangalia wachezaji walioondoka klabuni hapo. Kuna Ajibu Ibrahimu ametoka Simba ameelekea Azam FC. Kuna Kahata Francis free agent, yeye aliondoka akiwa huru, mkataba wake umeisha, ameenda timu ya Sidame Bana. Lakini kuna mchezaji kama Ndeula Saidi Hamisi ameenda Mtibwa Sugar. Kuna mchezaji kama Miquissone Royce ameenda Al Hilal. Lakini pia kuna Chama Kritos, huyu alienda Berkane lakini ndo amesharudi tayari. Kuna Lukosi Junior free agent ameenda Kwala. Kuna Mtabigwa Rashidi ambaye naye pia alikuja kwa mkopo lakini pia akaenda tena kwa mkopo. Kwa hivyo haya ndo mambo yalivyo pale katika Simba ama Msimbazi. Nimekutajia mechi tano zilizopita, mechi tano zijazo, lakini pia na mechi za kombe la CAF Confederation Cup na wachezaji waliosajiliwa Simba msimu uliopita na walioondoka pia umeweza kufahamu hapa Rick Media. Kwa sasa sisi Rick Media hatuna cha ziada kutoka hapa studio, ila nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe channel hii ili uwe unapata taarifa mbalimbali zinazotoka sehemu kila kona ya dunia, tunakuletea hapa hapa. Sisi habari zetu zinatoka katika vyanzo vya kuaminika na vyanzo vya uhakika kabisa. Kwa hivyo tafadhali usisahau kusubscribe. Kwa sasa sisi hatuna cha ziada, tukutane katika wakati mwingine, tukutane